Na UDA, lakini maisha ni ngumu. Tuambiane ukweli. Wakati serikali ilianza mwezi wa 8 August, mimi nilikuwa hata wacha tutoke August. Huo mwaka ambapo nimewajua nyinyi wote hapa. Nakumbuka sisi ndio wabunge wa kwanza kutoka pale kwa gazeti. Nikiwa kiongozi nikiwaleta hapa tu, tukisema tusimame hapa sasa. Nilikuwa natetea serikali, nilikuwa natetea William Ruto kufa kupona. Na kwa viongozi wote ambao wako hapa, hakuna kiongozi ambaye anafuatilia William Ruto kuliko. Najua wakati ako kwa ground na wakati hayuko kwa ground. Tuambiane ukweli, tusidanganyane. Mimi napenda William Ruto mpaka kwa sasa. Lakini the government of Kenya is tasteless. The government of Kenya is tasteless. Haina ladha. Nitawaambia hivi kwa nini. Kuna vitu vitatu ambavyo vinafanya na niseme hivi. Na hivi vitu vifikie Rais mpendwa William Ruto ambaye nampenda, nilimchagua. Nimechagua William Ruto mara ngapi? Tatu. 2017, the same same year 2017, komera komera mara mbili na nikamchagua kama yeye tena. Nimemchagua mara tatu William Ruto. Wewe ndio kiongozi ambaye nakujua. Ni ukweli serikali ya Kenya ina pesa, lakini mambo ambayo unafanya yanafanya watu waende maandamano. William Ruto akiingia kwa serikali alipata State House kila siku ikitumia 800,000. Siwadanganyi. Lakini wakati alipoingia na rais ambaye alikuwa rais wa raha kuliko William Ruto. Tunamjua. Mtu ambaye anakunywa sana, mtu ambaye analewa na mtu ambaye alewi. Mwenye analewa anatumia pesa mingi kuliko mwenye ale. Lakini mwenye alikuwa analewa alikuwa anatumia 800,000. Yule mwenye anatembea na Biblia aliongeza milioni 1 juu. State House kila siku, nawaambia siri, hii ni siri. State House kila siku ina spend 1.8 million. Kwa William Ruto peke yake. Kwa William Ruto peke yake. Na Kenya haina pesa. Na mimi naamini hivyo. State House ina spend 1.2 million for William Ruto. Hiyo ni ya 1.8. Hiyo ni ya kwanza. Jambo wabunge tunyamaze. Nina huzuni. Wakati naongea sijakuja hapa. Mimi si mbunge kuchekesha watu. Nimekuja kulia. These are my grievances natoa hapa. Na mimi ni mwalimu, kwa hivyo sitaki propaganda, natoa ukweli. Nimewambia kwanza State House inatumia 1.8 million daily. Wakenya wakikufa njaa. Jambo la pili, William Ruto aliingia kama rais. Sijui mshahara wa rais ni karibu 1.2 million ama ni 1.2? 1.4. Uhuru Kenyatta alikuwa analipwa 1.4. Wakati William Ruto aliingia, aliongeza 100,000 juu. So William Ruto anapata 100,000 plus ya ile yenye Raila Odinga, yenye Uhuru Kenyatta alikuwa anapata. Jambo la tatu, jana William Ruto amesema sisi viongozi ambao tuko hapa juu, cabinet secretaries, PS, CAS, the whole executive, tusijiongeze mishahara, lakini tuongeze watu wa chini ambao ni doctors, civil servant, wakina madaktari hao na walimu. Anatudanganya, ajui, anatuona sisi wajinga, na ambapo kwa akili yake anadhani sisi ni wajinga, lakini mimi nimemsoma, nimejua kuwa anasema hivyo kutuzubaisha, na yeye mwenyewe ashajiongeze tayari. Yeah, unajua leo ni ukweli, tuseme ukweli mtupu. Mimi ni deputy minority leader wa UDA hapa, na mimi nitasimama wakati kutaenda elections za UDA hapa Embakasi South, nitawania kuwa kiongozi wa vijana. Mimi nimesha declare UDA, UDA patriotic. Jambo la tatu, huyo nitamtoa asubuhi na mapema. Jambo la huyo kwanza hata si wa UDA, huyo ni wa ODM. Jambo la tatu, William Ruto kuna kitu, Rais William Ruto kuna kitu unastahili uelewe. Ya kuwa